Baada ya shambulizi ya kisa cha ugaidi humu nchini katika jumba la biashara huko Westgate kufanyika na zaidi ya watu 62 kufariki, familia za waathiriwa walikuwa kiguu na njia kuwatafuta wapendwa wao. Ni safari ambayo wengi wanakariri kuwa iliambulia patupu baada ya kuwakosa wapendwa wao.
Na ilikuwa imetangazwa jana kama kila kitu yote iko settled na hatujapata information yote kufika sasa hivi. Sasa hatujui iko shida gani juu hata huko ndani bado inasemekana ati iko settled na mtu yetu hatujapata. Tumetembea kila hospitali yote hatujapata mtu yetu, na tulikuwa tumeongea na yeye on Saturday akasema amejificha pahali na akatueleza pale alikuwa amejificha, na tukaweza kusema mpaka kwa polisi pale amejificha, lakini simu yake ikaenda mteja kabisa. Sasa kufika hata sasa hivi hatujaweza kupata kitu yoyote, hata Red Cross asema jina hawana.
Familia ziliweza kufika katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa mjini Nairobi ili kubaini iwapo miili za wapendwa wao ziko au la, ambapo hadi kufikia jana watu 38 walikuwa wamefikishwa.
When you miss your relative, you'll go to hospital, isn't it? Yeah. You go all over, then maybe you come to the mortuary to find out whether the person is here. So some of them came here and found their relatives here. They identified positively. Then also we have to know that they are really the relatives. After which we open up a police file, then we do a postmortem on them. After the postmortem, now the families are free to take the bodies to the mortuary of their choice.
Huku shughuli ya kuokoa waliotoka nyara katika jumba la biashara la Westgate ikiingia siku yake ya tatu, bado baadhi ya familia hazijui pale ambapo familia zao ziliyoko, na sasa wito unatolewa na serikali kusaidia familia hizo kupata wapendwa wao. Hussein Mohamed, KTN Leo.